Karibu sana mtazamaji, kanuni ni ile ile, kusubscribe, kulike pamoja na kuacha komenti yako ili uendelee kuwa mwanafamilia wa SponsorTv. Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend mjini ni kuhusiana na meneja wa Diamondplatnumz anaitwa Mkubwa Fella ama Said Fella. Sasa unaambua Mkubwa Fella sasa hivi yuko hoi mahututi taabani, hajiwezi, yani hawezi hata kuamka. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinamuumiza roho ni kushindwa kusaidiwa na wanamuziki wa kundi la Yamoto Band pamoja na Tip Top Connection, lakini pia Diamondplatnumz ni moja kati ya watu ambao inaripotiwa kwamba wameshindwa kumsaidia kabisa ndugu yetu Mkubwa Fella. Ikumbukwe alikuwa ni diwani wa kata ya Kilungule na sidhani kama sasa hivi pia ni diwani. Sidhani kama sasa hivi pia ni diwani, lakini alikuwa ni diwani wa kata ya Kilungule, lakini wakati huo huo akawa ni meneja wa Diamondplatnumz. It has been a while hajaonekana kwenye in front of the camera na akizungumza mambo mbalimbali, lakini pia kuzunguka na Diamond kufanya naye interview na vitu vingine. Ikumbukwe kwamba Diamond ana mameneja watatu ambaye ni Babu Tale, huyo Sallam SK. Jamani, leo sauti imenikauka umbea huo. Kwa hiyo bwana, taarifa ndio hiyo kwamba ana mameneja watatu, huyo Said Fella, huyo Babu Tale ambaye na ndugu yetu Sallam SK Mendes ambaye huyu anadili sana na show za nje. Yaani ukiona Diamond anasafiri safiri sana, kwa hiyo yuko na Sallam SK. Kwa hiyo bwana, Diamond ameshindwa kumsaidia meneja wake. Lakini pia kuna interview moja niliwahi kuinukuu akisema alifanya Clouds nafikiri. Alifanya Wasafi, I feel so. Akasema kwamba mmoja kati ya watu ambao wanalipwa hela nyingi sana na Diamond ni Mkubwa Fella, na alisema kwamba analipwa dola 20,000 ambayo ni sawa sawa na kama na milioni 46 hivi, yani milioni 46 mpaka 50, yani kwa mwezi, yani kila mwezi analipwa dola 20,000 na Diamondplatnumz kwenye mbanga mbanga zake na vitu vingine kama hivyo. So dola 40,000, dola 20,000 sio ndogo kwa masuala ya matibabu, I feel so. Hata kama matibabu tuseme yatakosti milioni 100 na nini, ina maana hauna uwekezaji ambao ulikuwa unaufanya, ina maana hakuwa na biashara nyingine, he was just living his life na kutumia hizo pesa na vitu vingine, haja invest. Ina maana Mkubwa Fella, yani changamoto sasa ikawa ndo hiyo hapo. Kwa hiyo sasa hivi anaumwa na mkewe ametoka hadharani na kusema kwamba wasanii wameshindwa kabisa kumsaidia mumewe.